Every morning we wake up, we check the sky, we complain about the heat. Tunatoka siaka siaka tukiona mvua. We curse the cold. Wa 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 wa, hii baridi ni ile ya Julai, hii itatumaliza walai. We complain about the heat. Ai, Mama Hadija, hii jua ni kali, hata kuanika nguo shida. Alafu tunaendelea na maisha zetu. Yet very few of us ever stop to ask, who watches the skies for all of us? Nani anastudy hizi clouds ndio waseme mvua itanyesha? Who studies the wind? Nani hufanya hii job decides whether crops will survive, whether rivers will overflow, whether families will have food on the table, or whether disaster will knock before dawn. Today on Earthwise Mtaani, tunakupeleka place yenye few Kenyans ever get to see. Ni aje wase? If you're new here, show ni Earthwise Mtaani na mimi naitwa Jackso. Unaweza jiuliza hii show ni ya nini? It's a climate change show, community led climate change show. Exactly. Na leo tunaongea mambo ya weather. Tuko hapa Kenya Meteorology. Hiyo Kenya Meteorology iko hapa juu hii. Tuko hapa leo tumekuja kujua wanafanyaje mambo ya weather na inatuhusuaje sisi watu wa mtaani, si ndio? Exactly. Na wakisema hii jua ni ya mvua, hiyo statement inamaanisha also watu wa Kenya Meteorological wakituambia mvua ni 30 millimeters, 30 mm, hii inamaanisha nini kwa sisi watu wa mtaani? Leo utaget kujua hizo vitu na utajua wanatumia apparatus gani, equipments gani, wako na masatellite, wako na nini, wind gauge, hizo vitu zote. Hiyo utaget hapa Earthwise Mtaani. This is Earthwise Mtaani. Come with me. Hii ni nini? Na hii je? Na unajua hii inaitwaje? Niko na watu wa ajabu. Niko Kenya Meteorolo Metro hey Kenya
Oh, no, no, no.
Meteorological Department.
Meteorological. Hiyo meteorological. But we are here to get to know what do they do? They deal with weather. What is the difference between weather and climate change? Na wakisema ma conversation kama hii jua ni ya mvua, inamaanisha nini? Also 30 millimeters of rain, what does it mean? These are the guys here who will explain to us. So wacha tufanye ma introduction kidogo, sivyo? Hey, wacha tuget kujua. Unaitwa nani? Ambia watu wa mtaani waweze kukujua.
Kwa majina naitwa Dorcas Mule kutoka Kenya Meteorological Department. Karibuni sana. Kazi yangu hapa ni ku collect data kwa ajili ya kufanya forecasting ili tuweze kuambia wananchi mambo kuhusu hali ya hewa.
Oh, good. So niambie mambo ya forecasting, tuna collect data. Leo utatufunza nini? Utafunza watu wa mtaani nini exactly?
Siku ya leo tutakuwa tunajifunza kuhusu vifaa tunazovitumia kupima, kupata hiyo data ili tuweze kusaidia watu wa forecasting kutoa ile forecast yenye inatumika kupeana maagizo kwa ajili ya mambo ya weather.
Usijali, leo hiyo maagizo lazima tusikie na pia lazima tujue nini, tujue hizo data zinacollectiwa aje. So tutakuwa sawa, do not worry. We're here to do it, si ndio? Acha tuweze kujua ku meet other people hapa. Sasa sister, unaitwa nani na ambia watu wa mtaani kenye unafanya.
Poa sana. Naitwa Jemima Gasheru Ngoma na mimi ni weather forecaster hapa Kenya Meteorological Department. Yes, na forecasting tunawaambia jinsi ambavyo hali ya anga itakuwa leo, kesho, mwezi, hata mwaka ukitaka. Yes.
So ukitaka kupanga harusi, huyu ndio akuongelesha, akwambie kesho kutakuwa aje na next week msifanye harusi kutanyesha. Hi, how are you?
I'm fine.
Good. Tell us, watumie watu wa mtaani, wewe ni nani na unafanyanga nini?
Yeah, kwa majina ni Phoebe Murunga, nafanya hapa Kenya Meteorological Department. Si ni wase wa weather, weather, weather. Yeah, sasa niko kwa ofisi ya programs na projects, tuna deal na partnerships na ma collaborations, yeah, na organizations zingine. Yeah, so mostly tuna deal tu na mambo ya weather na mambo ya climate change. Leo watajua difference between ya weather na climate change.
Fantastic. Wewe uko pale, wewe ni millennial. Karibini hapa tumalize pamoja. Karibini hapa. Wewe uko pale nyumbani, wewe ni millennial. Unakumbuka Walter Francis akishika cloud moja anaibadilisha tu nini? Tuko hapa tutaona hiyo room. Also tutaget ku discuss the difference between technology ya nini kitambo ya kunini weather akina Walter Francis and the technology now and how ime influence mambo za weather, na pia tunafaa tutayarishaje kwa mambo za weather na mambo ya rain na floods, El Nino yenye inakuja very soon. Guys, itakuwa mocheche ama ni aje? This is Earthwise Mtaani. Kama na sisi. Yeah, kujeni, kujeni tuende sasa.
Hebu sasa niambie nini inafanyika hapa? Tufungue kidogo tu watu waweze kuona.
Jackson, chenye inafanyika hapa hii tunaita Stevenson screen. Najua wakati watoto wako shule
Ngoja i-explain vizuri ni watu wa millennials wakumbuke.
Stevenson screen. Najua tulisoma tukiwa primary school. Na hii ndio inaitwa Stevenson screen. Inatumika kuweka instruments za kumeasure, kuchukua data ya hali ya anga. Na katika hii kibox yenye unakiona hivi, kuna vifaa tofauti. Kuna thermometers na vitu mingi. Tulianzia mahali hapa, zinaitwa alcohol thermometers. Tuko na maximum, inapima joto ya juu, joto ya chini, minimum. Then we have the dry bulb na tuko na wet bulb. Hizi ndio thermometers tunazipata hapa kwa Stevenson screen. Najua wakati tumekuwa shule hizi tumeweza kuzisoma. Sasa kwa hii digital machine mambo yote yenye tulikuwa tunasoma hapa yako hapa. Tuko na sensors, vihisi zenye zinaweza hisi temperature ya juu, ya chini, na hiyo ya dry bulb. Ya dry bulb inamaanisha temperature ya kawaida yenye saa hii kama ni 25 ni 25, lakini temperature ya juu ni ile temperature yenye itapatikana the highest during the day, na ya chini ni ile itapatikana the lowest during the day. So hii inachukua digitali, iko na sensors yenye ina sense hizo temperatures.
Hii kuna wengine hata wakumbuki wakiwa primary school wanadhani hii ni windsock. Hebu waambie hii ni gani? Wewe ndio mtu wa weather.
Jackson, hii si windsock, tunaita wind run. Kama tulisoma tukiwa primary about wind run. Wind run inatupea ile distance yenye wind imetravel kutoka mahali tuko, inatupea in 24 hours imeenda miles ngapi, na tunaimeasure in meters, si kilometers. Na kuna mahali kuna reading hapa unaweza iona. Tunasema in 24 hours hii ile wind imepitia hapa imeenda how far. Na kwetu ni ya muhimu sana kwa sababu unaona mahali tumesimama kuna karibu na ki instrument ingine tunaita evaporation pan. Kwa hivyo kila siku saa 3 ya asubuhi tunakuja kuangalia the rate of evaporation. Na mahali pale hivyo unaona kuna kachuma hapo inatusaidia, tunaita datum level, ndio inatusaidia kuona maji imeteremka kiasi gani ama kama kumenyesha maji imefika wapi. Na kama imeteremka tunakuja na maji tunaongeza maji mpaka ifikie hiyo level. Hiyo ndio tunapimia hiyo level inaitwa datum level. Kwa hivyo ile maji, ile kiasi ya maji yenye tumeongeza ndio inatuonyesha ya kwamba evaporation ilikuwa inatoshana hivi. Na hiyo evaporation nimesema inatusaidia sana kwa wakulima, tunaweza kuwa advise vile watafanya. Kama kulikuwa na mvua mingi, tunawa advise ya kwamba wasikuwe na wasiwasi na mimea yao. Lakini kama evaporation rate iko juu, tunawaambia vile wataweza kuweka shamba zao ili waweze kumaintain moisture ama katika shamba zao.
Kuja tu ni explainie na hii nayo. Hii nayo inakaa magnifying glass. Hii nayo ni nini?
Jackson, umepata. Hii ni magnifying glass. But hii instrument tunaita sunshine recorder. Na najua watazamaji wetu wanakumbuka hii instrument because tumeisoma shule, inaitwa sunshine recorder. Hii sunshine recorder inatumika kupima masaa ya jua kwa siku inatoshana aje. Na mahali hapa nimeshika hii card, huwa tunazitumia, inatusaidia kujua kwamba vile umeona imeandikwa hivi, kuna vile imeandikwa summer card, kuna Southern Hemisphere na Northern Hemisphere. Kama jua iko Northern Hemisphere kuna kadi yake. Kama jua iko Southern Hemisphere kuna kadi yake. Kama jua imeenda equator bado kuna kadi yake. Kama hakuna jua, hata wenye wanafanya solar panels hawataweza kutengeneza vitu zinazokuwa na ustadi wa kuweza kuhimili ama kutumika kwa masaa mingi. Kwa hivyo wakijua ni masaa ngapi katika jua kwa wakati fulani, inawasaidia hata kutengeneza hizo batteries zenye zinaweza kuhold hiyo energy ya hiyo jua, na inakuwa inatumika vizuri because sasa we are going to green energy. At least sasa hatukai kwa electricity, watu wanaweza kuwa na option ya solar energy.
Leo naona mambo ya weather, nilikuwa nadhani ni kidogo, kumbe mmejaza huku vitu. Hii ni ile rain gauge tulikuwa tunajua.
Tulisoma tu shule.
Wadau, leo my geography teacher nimekutana na rain gauge na ndiko hapa sasa live and endelea tafadhali.
Yes. And hii kifaa ni cha muhimu sana sababu kinatusaidia kujua kiwango cha mvua tulichokipata kwa siku.
Na mahali hapa sisi tunapima mvua after every 6 hours. Kwa hivyo sijui niweze kukitoanisha ili ukaweze kukiona na kuonyesha vile tunachokifanya.
Yeah, tuoneshe.
Hapa tuko na hizi vitu zote hapa. Hii yote ni rain gauge. Hii ni chupa tu ya kucollect maji. It's just a collecting bottle. Haya, kama mvua imenyesha mingi ina spill over hapa. Inamwagika inafika hapa. Na ndio isifike hapa, ndio sababu tunapima like every 6 hours. Lakini ikipita sawa bado tutapima. Tuko na measuring cylinder yenye inakaa pale kwa screen kwenye niliwaonyesha. Ndio isivunjike hapa. Kwa hivyo tukikuja asubuhi ama after 6 hours tutakuja kutoa hii chupa, tunaangalia hivi kama iko na maji tunaweka kwa hiyo measuring cylinder.
Ngoja, hata tukiwa hapa na watu wa mtaani, ningependa nikuulize swali. Saa zingine watu wanasemanga, "Hey, mvua Kenya Met wamesema iko 30 mm." What does that mean?
30 millimeters means 30 liters in a square meter. Ka square meter hivi, cubic meter, it means hiyo mvua imemwagika 20 liters if it's 20 millimeters, if it is 30 millimeters, 30 liters. Then that inamaanisha kitu tofauti kwa kila mtu differently. Inaweza maanisha kwa mkulima inamaanisha different thing, kwa mtu mwenye ako kwa hydrology kama kwa river inamaanisha kitu different. Kwa hivyo kila mmoja mmoja tunamfikia kulingana na yeye ako wapi. Kwa mkulima 30 millimeters ni mvua mingi sana, inamsaidia kwa mimea yake ku grow na hata inaweza lete flooding kwa shamba. But that ita happen kama maybe the previous days kulikuwa kumenyesha. Lakini kama ni kulikuwa ku dry, ni mvua mzuri, lakini si haimaanishi italete flooding kwake.
Coming up after break. Mtazamaji, jina langu ni Ngwata Francis. Tukiangalia nyanda za juu, tunaangalia kuwa maji ama theluji itatiririka kutoka nyanda za juu ikielekea nyanda za chini, tukishuka pamoja. When the forecast says there's a 90% chance of rain, it isn't a guess. It is science. Years of research, thousands of observations, and countless hours of dedication. How do we prepare tukijua mvua inakuja siku fulani? How do we prepare enough tukijua Disemba kutakuwa na kiangazi? Welcome back to Earthwise Mtaani. Mtazamaji, jina langu ni Ngwata Francis. Hapana, jina langu ni Jackson Ndirangu wa Earthwise Mtaani, na ningependa njoo na mimi niweze kukuambia hali ya hewa ambayo iko Kenya yetu. Tukiangalia nyanda za juu, tunaangalia kuwa maji ama theluji itatiririka kutoka nyanda za juu ikielekea nyanda za chini, tukishuka pamoja. Tukifika hapa tunaangalia Nairobi inakumbwa na mvua wa rasharasha. Hii hata sikumbuki nimesema hivyo aje. Mvua za rasharasha. Tukitoka hapo tunaenda pande za Mandera huku juu. Mandera tukiangalia Mandera kuko aje? Mandera kunapigwa na kivumizi cha mvua, mawingu ya kudidimia kidogo kidogo, mawingu ya kudidimia.
Inaonekana ndio itaendelea kuenea, lakini samahani, inaonekana jua inaanguka hapa.
Sasa hivi venye technology imeweza kukuja, how is Kenya Met operating now? This was back then when I was in class 2. Phoebe, kama uniexplainie, niambie hapa ndio nilikuwa na operating ni kitu Ngwata Francis alikuwa anafanya hizi mambo tukiwa class 2. How has technology changed back then to now in Kenya Met?
Yeah, meteorological najua inakulemea Jackson kusema, so unasema tu Kenya Met Department, na kazi yetu ni kuangalia mambo ya hali ya hewa, mambo ya weather, yani ni study tu mambo tu ya weather tu, meteorology ni mambo ya weather. Na kitambo Ngwata Francis alikuwa anaangalia hata ukiangalia kwa mambo venye ulikuwa unasema, anatoa clouds hapa hivi Mombasa anapeleka Nairobi ama anapeleka Mandera, but wakati saa hizi because of technology na mambo ya artificial intelligence, sasa sisi wase wa Kenya Met unajua inabidi tunaenda tu na Hatuwezi baki nyuma na watu wanaenda mbele. But science bado inabaki tu the same. Science haija change, ni technology imechange na stories za AI zimechange. So lazima tu also to improve na sisi pia tuendelee na technology. Na ndio maana sasa saizi hatu move clouds kutoka Mandera kupeleka Mombasa ama tunapeleka wapi. Saizi tunatumia models, tunatumia mambo ya AI, ya technologies. Na sasa inatupatia tu real time, real time penye clouds iko inakwambia tu, manze clouds iko Mandera saizi. Si story ya kubeba na kupeleka wapi. So inatuambia real time information.
Niko na swali. So Ngwata akitoa hii kukuja hapa, how accurate was it? Was it close to accurate or not accurate at all?
Actually, story ya accuracy na story ya science hiyo iko sawa because alikuwa anatumia, tulikuwa mostly kitambo, unajua unatumia history, unajua what happened before na what can happen the same day venye imefanyika. So ilikuwanga like accurate kwa sababu walikuwa wanatumia data ya history, but sasa hizi mambo ya climate change vitu zimechange manze, so inabidi ukae chini utumie technology, utumie AI ndio come up sasa na the accurate information, because hatuwezi fanya what was happening kitambo. Kitambo ulikuwa unajua like May ikifika hivi, tunajua kuna weather fulani inafanyika, but so hizi kwa sababu mambo zimebadilika, ya mambo ya greenhouse gases na hizo vitu zingine zote zimeharibu atmosphere, so inabidi tutumie technology na ma models na ma AI ndio tupate information yenye iko accurate.
Nakumbuka mkiwa class 2 mlikuwa mmezoea kuambiwa na Ngwata Francis anawaambia hapa kunanyesha, anasongeza mvua hadi hapa hivi. Sasa tuambie, with new technology sasa hamfanyi hivyo.
So sahi hatusongeshi mvua, in quotes. What has happened is the process has changed. Ile science yenye ilikuwa inatumika wakati huo is still sound, still very valid. But just the way tuli migrate, those of us who are older in those days, tunakumbuka tulihama analog tukaingia digital. Na meteorological hatukubaki nyuma. So sahi our processes are all digitized. So naweza kukuambia very easily penye kuna mvua, hakuna kusongesha icons, it is very clear because now we have moved on digitally, the science has evolved. Mpaka as it is sahi hata AI tunatumia for forecasting. So yes, we are state of the art.
Ambie wewe ni nani na ni nini unataka kufanya hapa?
Sawa, mi naitwa Judy and basically mimi nafanya weather observation daily kwa every hour, and out of that bado tunafanya zile observation mmeona kule kwa screen, bado tunafanyanga upper air observation. Tuna launch balloon huko kwa atmosphere, tunataka tujue huko juu kuko aje.
Wait, balloon, balloon, balloon.
Yeah. So hiyo balloon hatuweki hewa, tunaweka hydrogen. Gas inaitwa hydrogen cause inakuanga lighter kuliko hewa. So ukiweka ina tend kufloat, inaenda juu automatically.
Watu wa mtaani, si tuone kibaluni hapa ni aje, tuende kazi.
Hii ndio balloon inakwanga imported, so inakujanga ikiwa sealed, lazima ukuwe careful, unafungua ndio usitampe nayo. Inakwanga kubwa.
Ni balloon kubwa.
Ni balloon kubwa.
Wewe. Earthwise Mtaani nawaletea kama jambos.
So hii balloon imetengenezwa na latex, ikienda huko juu ina expand, alafu ndio ikifika at some point ita burst.
Oh, mkishapata kenye mnataka inalipuka.
Yeah. Ikienda huko juu inaenda ikipima temperature, inapima joto iko aje, inapima upepo zinavumaje, inatupimia hizo zote, and then kuna kwa computer inaleta hiyo information yote. Ikishafika maximum elasticity juu ni balloon, ita burst. Ikisha burst ita descend, itaanguka huku chini. Yes. Yeah.
Unaweza katupampie tuione?
Yeah, tunaweza pump kidogo.
Guys, mkiniona nimeanza kuinuka hivi ni kama naenda juu, mjue ni balloon inafanya mambo yake. Ama mniona nimekuja hapo mtaani na kibaluni kinashuka, mjue nimetoka KMD. So hii ikienda juu inaweza, umesema inaweza kupima nini na nini na nini?
Inapima viwango vya joto, that is what we call temperature. Inapima the temperature in the upper atmosphere huko kwenye tunaita stratosphere huko juu. Alafu inapima pia the wind direction na wind speed. Pia inatupimia humidity, yani unyevunyevu yenye iko huko kwa hewa huko juu. Ya inatupimia hivyo viwango tatu. And then ikienda bado iko na GPRS location, unaweza ilocate, unaweza jua penye iko, unaweza ilocate remotely ujue penye iko huko juu na utajua penye imeland. In case unataka kwenda kuicollect unaweza endea. Yeah, so this one ndio inaitwa radiosonde. Hiyo ndio inaenda. Inaitwa radiosonde because inatumia radio waves. Hii ndio sensor yenye iko na hizo nini zote. Unaiwashianga hapa, iko na button. Ukiwasha hapo ndipo inawakanga usiku, inaenda ikiblink.
So bird nyonde haiwezi pita hii.
Haiwezi juu pia bird iko na brains, ikiona kitu Inakuja, it tends to fly away because inaona ni kitu foreign imekuja kwa airspace yake. Kama vile hata unaondokea kitu kwa barabara. Yeah. So wasee wa mtaani wanafaa wajue venye tuko hivi kwa hii atmosphere, it is well catered for. Tunalindwa sababu weather tushaambiwa venye huko juu kuko. Kwa hivyo in case hata kuna suspicion ya kitu mbaya ambayo ina happen, tutakuwa na early warning. Yeah, like tutakuwa informed na changes za climate, weather, tutakuwa na information enough. Yeah. Yeah.
Haya, so guys, tunataka kuachilia hii only on Earthwise Mtaani. Niko ready kuiachilia, tunaachilia pamoja. Only on Earthwise Mtaani, where tuko hapa Kenya Meteorological Department, tuweze kupatia mambo ya weather, mambo ya forecast. So guys, tunawachilia in 3 2 1. Kameenda bila. Ime backfire. Rudi hapa. Rudi. We! Umesahau hii. Nini kwa hii department?
Okay, kwa majina naitwa Gideon Cheruiyot. Mimi nafanya katika hii department ni ya Kenya Meteorological Department. Nashughulika na mambo ya hewa safi, kuipima na pia kuinakilisha katika mtandao wetu.
Breakdown kwa watu wa mtaani pale waweze kuunderstand hii mambo ya weather, na pia ukiongea juu ya hewa safi, to explain in detail.
Yes. So tunaongelea mambo ya air pollution kwa lugha ya ambayo inaweza eleweka katika mtaani. Air pollution ni kwamba katika anga zetu tunaweza pata kupitia mambo ya industrialization, hewa yetu imepata uchafu fulani. Kuna aina kadhaa ya uchafu ambayo tunaweza kupima hapa katika hewa. Ya kwanza ni ozone. Ozone inafanya kazi kama blanketi ambayo inatuzuia katika miale yale ambayo miili yetu haiwezi kuyadhibiti. So ile ozone layer inatumika kama blanketi ili tunapopata miale kutoka kwa jua inaweza chungwa ili tuweze kupata ile ambayo tu yenyewe tunaweza kuimudu katika mazingira yetu.
But how can we bring buddies, Gen Zs, young people into this nini ya climate change and weather? What are you doing? How can we bring them in?
Ah, by the way, hiyo ni perfect by the way. So unaona kama umeperform, kama wewe ni Gen Z na umepata subjects umepita vizuri ya maths, geography hivi na physics umepita vizuri, na unaweza enda ukikuwa na hiyo level ya kuingia kufanya degree, you can do an undergraduate degree ya meteorology, na hiyo unaweza fanya University of Nairobi ama Southeastern Kenya University, ama kama tuseme tu sasa maybe unajua kila mtu amezaliwa na kila mtu ako na their own powers. So kama hujafikisha hiyo nini hizo subject combination na pia grade ya kufanya university degree, unaweza fanya diploma, unaweza fanya certificate. Na ukifanya certificate unaweza endelea ufanye diploma, ufanye degree ukisonga. So for diploma na certificate, ebu come IMTR. Si tuko na institute inaitwa Institute for Meteorological Research and Training. So hapo hivyo tunapewa say as in opportunity ya kufanya their certificate na kufanya their diploma depending with the venye wameperform.
Climate change is not asking us to live in fear. It is asking us to live differently, to waste less, to care more, and to prepare better. Tukichoose knowledge over ignorance ya kujua hizi vitu, action over excuses, and hope over fear. Then no matter what tomorrow's weather brings, we will not just endure it, but we will be ready for it. Kwa sababu ukielewa hali ya hewa, unaelewa maisha, na ukilinda mazingira, unalinda kesho yetu. Mimi naitwa Jackson Ndirangu, na hii ni Earthwise Mtaani.